Habari gani mwanahabari wangu, wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kokote unakonipata kwa uzuri kabisa, nikukaribishe tena leo katika matangazo ya moja kwa moja kutoka katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior, nikushukuru kwa ambaye ushasubscribe, na kwa wewe ambaye hujasubscribe nikuombe usubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata updates mbalimbali zinapokuwa zimepandishwa hewani. Na tumeendelea na mwendelezo wa kile ambacho tumeendelea kukuletea katika chaneli yako hii kutokea kule nchini Kongo mjini Kinshasa na kule Goma, yale yanaendelea pamoja na kikundi cha waasi wa M23 nchini humo, ambapo taarifa ambazo tumekusogezea leo katika YouTube channel yako ni kwamba imekuwa wiki ya kufedhehesha kwa karibia mamluki 300 wa Kiromania walioajiriwa kupigana upande wa jeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kujisalimisha kwao kunafuatia shambulio la waasi katika mji wa mashariki mwa Goma. Pia kumekatiza ndoto za wale waliojiandikisha kufanya kazi hiyo ili kupata pesa nyingi sana. Hata hivyo, kandarasi zinaonyesha kuwa wanajeshi hao waliokodiwa walikuwa wakilipwa karibia dola 5,000 kwa mwezi, huku wanajeshi wa kawaida wakipata karibu dola 100 au wakati mwingine kuto kulipwa kabisa. Raia hao wa Romania walipewa kandarasi ya kusaidia jeshi kupambana na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda, ambao wanasema wanapigania kulinda haki za Watutsi katika kabila dogo la DRC huko nchini Kongo. Mwanahabari, taarifa zingine ambazo zimeweza kusogezea ni kwamba katika yale ambayo yanaendelea huko Goma nchini Kongo katika mji wa Kinshasa ni kwamba wakati mashambulio ya Goma yalipoanza Jumapili usiku, wa Romania walilazimika kukimbilia katika kambi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Waasi wa M23 waliungwa mkono na wanajeshi na zana za kisasa za kijeshi katika Rwanda na walifanikiwa kufika katika maeneo yetu karibu na mji wa Goma. Alieleza haya Constantin Timofti. Alieleza kama mratibu wa kundi hilo alikimbia kituo cha TVR cha Romania siku ya Jumatatu. Jeshi la taifa liliacha kupigana na tukalazimika kuondoka. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Romania Andrei Talnea aliambia kuwa mazungumzo tata yalifuata ambayo yalishuhudia M23 ikiwakabidhi wapiganaji wa Romania ambao walitaja kama wafanyakazi wa serikali ya DRC Congo kwenye misheni ya mafunzo ya jeshi kwa Rwanda. Goma inapakana na Rwanda na mamluki hao walirekodiwa na waandishi wa habari walipokuwa wakivuka kujisalimisha kwa upekuzi. Kabla hawajavuka, picha za simu zilionyesha kamanda wa M23 Willy Ngoma akimkemea raia wa Romania kwa lugha ya Kifaransa akimwambia akae chini, akunje miguu yake na kuweka mikono kichwani. Alimuuliza juu ya mafunzo yake ya kijeshi, alikuwa na jeshi la kigeni la Ufaransa. Mromania huyu alijibu kuwa akisema walikuajiri kwa mshahara wa dola 8,000 kwa mwezi, unakula vizuri. Ngoma alifoka akionyesha tofauti kati ya malipo hayo na malipo ya askari wa jeshi la Kongo. Tunapigania maisha yetu ya baadaye, usije kufanya mchezo hapa, alionya haya kamanda huyo. Haijabainika ni wapi Ngoma alipata kiasi hicho cha dola 8,000, lakini mkataba na mamluki wa zamani wa Romania ulionyesha kuwa mwezi Oktoba ulielezea kuwa na malipo ya siri kwa wafanyakazi wakuu yalianzia dola 5,000 kwa mwezi wakati kazi na dola 3,000 wakati wa likizo. Makubaliano hayo yanaeleza muda usiojulikana wa huduma na wakandarasi wamepangwa kuchukua mapumziko ya mwezi mmoja baada ya kila miezi mitatu ya kupelekwa. Nilikuwa nimekutana na askari wa zamani wa mamluki katika mji mkuu wa Romania, Bucharest, ambako nilienda kuchunguza Asociatia RALF ambayo kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema ni biashara ya Kiromania na Waromania wa zamani kutoka jeshi la kigeni la Ufaransa. Hata hivyo, inaongozwa na Horatiu Potra, Mromania ambaye anajieleza kama mwalimu wa kijeshi. Mnamo Juni nikiwa Goma niliona mamluki kama hao kwenye vituo vya ukaguzi na kuzunguka jiji, nikafanya kazi kwa ukaribu na jeshi.
Katika kipindi cha miaka 3 iliyopita, wengine wameripoti kuwaona wanajeshi wa Kongo kwenye magari ya jeshi. Na mwanahabari wangu na ambaye unaendelea kunifuatilia, hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami mwanzo mpaka mwisho. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Kama hujasubscribe, nikuombe usubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa hizi zinapokuwa zipo hewani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami, nikutakie usikivu mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli yako hii. Mpaka wakati mwingine, bye bye.